Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, tunashukuru Yesu. Yesu wetu ni mzuri tena ni mtamu. Yesu wetu anatupenda. Yesu wetu anaweza mambo yote. Tuko mbele za Mungu kwa siku ya leo. Mungu amekupa neema hii kuweza kuwa hapa, ili kwamba uweze kuona nini Mungu atazungumza leo. Tusome katika Injili ya Marko, kitabu cha Marko katika Agano Jipya, kitabu cha Marko, kisha Mathayo, ni kitabu cha Marko. Marko mlango wa 5 verse ya 24, yani mpaka 34, lakini tutasoma mistari michache pale ili kwamba tuweze kuwa na fundisho letu la siku ya leo. Marko mlango wa 5 na verse ya 21. Wewe utafika 34, lakini tutasoma mstari michache. Na Biblia inasema hivi: hata alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsongasonga. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu mengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. 27. Aliposikia habari ya Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakoma, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Amen.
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 Hizi ni habari za mama mmoja ambaye alikuwa na tatizo, na hili tatizo lilimfanya afanye hatua moja ambayo ilikwenda kumletea msaada katika maisha yake. Kuna neno nataka tuzungumze hapa, neno ambalo nasema imani yako iko wapi? Imani yako iko wapi? Hilo ndilo neno nataka tuzungumze kwa asubuhi ya leo. Where is your faith? Where is your faith? Where? Where is your faith? Imani yako iko wapi? Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11 verse ya kwanza, nasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, tena ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuamini kitu ambacho haujawahi kukiona, ni kuamini kwamba kitu ambacho hakitafanyika, lakini unaamini kwamba kitafanyika. Unakuwa na uhakika ya mambo ambayo yatakuja mbele yako. Unaona vitu lakini haujui kwamba vitakuwa, lakini una imani kwamba hivyo vitu vitafanyika kwa imani. Amen.
Amen.
Sema imani yako iko wapi asubuhi ya leo? Siku moja Yesu anaingia katika mji wa Gerasi. Wakati aliingia katika mji wa Gerasi, historia tunaijua. Ukisoma hiyo verse ya 5 kwa huyo Marko mlango wa kwanza, utakuta Yesu anaingia katika nchi ya Wagerasi, anamponyesha yule mtu ambaye alibaki miaka mingi ndani ya makaburi, yuko na jikatakata, anasumbuliwa na magonjwa, anasumbuliwa na pepo wachafu, wanamfanya, yani wanamtreat jinsi wanavyopenda. Anabaki miaka mingi makaburini. Yesu anamponyesha yule baba. Baada ya kumponyesha yule baba, ikafika kipindi sasa Yesu anatoka katika nchi ya Wagerasi, anatoka katika ule mji, anaondoka ili kwamba aendelee na safari yake kufanya injili. Haleluya.
Amen.
Wakati anafika njiani, Biblia inasema makutano wengi walikuwa wanafuatana na yeye. Mkutano mwingi ulikuwa unafuatana na huyu Yesu. Alipofika njiani, hapa kwenye tumesoma, Biblia inasema kwamba kulikuwa baba mmoja. Huyu baba alikuwa mkuu wa sinagogi. Huyu baba alikuwa mkuu, alikuwa kiongozi wa kanisa la sinagogi. Huyu baba, na alikuwa anaitwa Yairo, ndio ilikuwa jina lake. Huyu baba alikuwa anajiweza. Huyu baba alikuwa na tupesa twake. Huyu baba alikuwa mtu ambaye anajulikana, mwenye kuheshimiwa katika ule mji. Lakini alisikia habari za Yesu. Na Biblia inashuhudia kwamba binti yake alikuwa hawezi, binti yake alikuwa karibu ya kufa. Akakumbuka kwamba kuna Yesu ambaye anakwenda anaponyesha watu wengine. Akasukuma imani yake ikambidi atafutane na huyu Yesu. Sema amen.
Amen.
Alipotembea, alipokutanana na Yesu, akamwambia Yesu hivi, nakusihi e Yesu, njoni nyumbani kwangu, kwa maana binti wangu yuko katika hali ya kufa, ili kwamba uweze kuweka mikono juu yake aweze kupona. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio ilikuwa ombi la huyu mkuu wa sinagogi, huyu Yairo. Kwa sababu Yesu alikuja ili kwamba asaidie watu. Yesu alikuja ili kwamba aweze kusaidia watu wenye kuwa na mashida fulani fulani. Hakusema ABCD. Mara Yesu akakubali kuongozana na mkutano ili kwamba aende kwa ile nyumba ya Yairo kwenda kumsaidia yule binti ambaye alikuwa hawezi, karibu ya kufa. Amen.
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 Yesu akaongozana na mkutano na yule baba Yairo. Wanakwenda wapi? Wanakwenda kwa Yairo kwenda kumponya yule dada. Na ukisoma historia vizuri utakutana kwamba yule binti alikuwa amekwisha kufa, ni kama kufa, mtu mwenye amekufa. Yesu aende kumfufua. Walipokuwa njiani, kumbe kuna kitu kingine ambacho kiko kinatengenezwa. Amen, amen.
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 Nasema imani yako iko wapi? Kuko kitu kingine ambacho kiko kinatengenezwa huku nyuma ambacho labda mkutano hawakuwa wanajua. Huyu Yairo hakuwa anajua. Yesu naye yuko katika safari, anaenda kwa Yairo kwenda kumponyesha huyu binti wa Yairo. Lakini huku nyuma kuko kitu kingine kiko kinatengenezwa ambacho kitahappen baadaye. Amen.
Amen.
Sema imani yako iko wapi? Tumesoma Biblia inasema haikumtaja huyu mama jina, haikumtaja jina. Ilisema kulikuwa na mama mmoja Huyu mama alisumbuliwa muda wa miaka 12, yuko na ugonjwa kutoka damu. Miaka 12. Imagine kama tuko na mtoto wa miaka 12 hapa, mtoto anazaliwa, anaenda school, anamaliza, yani anaenda hata high school, miaka 12 anaanza high school huyu mtoto. So imagine sasa huyu mama anamaliza miaka 12 yuko na ugonjwa wa kutokwa damu miaka mingi. Na Biblia inataja kwamba aligharimu pesa zake zote, alipanda, alishuka, alitafuta misaada ili kwamba aweze kusaidiwa kwa ajili ya magonjwa haya. Haikuwezekana. Nini? Alikosa nafasi kwenye atakwenda kusaidiwa kwa shida zake. Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Amen. Lakini alijua, na Biblia inasema alisikia habari za huyu Yesu. Alisikia kwamba kuna mwanaume ambaye yuko anaponyesha watu wengine. Alisikia habari za huyu Yesu wa Nazareti kwamba anaponyesha wagonjwa wengine. Na Biblia inasema aliazimu moyoni mwake akasema hivi, kama ni hivyo, mimi sitashinda naenda kufanya ma interview. Sitafanya hivyo. Mimi sitashinda kwenda kujipanga kwenye line. Sitafanya hivyo. Mimi sitashinda sijui watu nianze kutangaza kwamba siku fulani ninamtafuta Yesu, naenda kwa Yesu. Mimi sitafanya hivyo. Alidecide katika moyo wake akasema hivi, ninajua Yesu, lile kanzu ambalo nalivaa nitatafuta kwenye kuko pinde, yani kauzi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nitatafuta kwenye kuko kauzi, kauzi, yani kauzi kadogo tu, niguse, ni touch, na nikisha touch ugonjwa wangu utakwenda kupona. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliazimu moyoni mwake, niguse kwenye kapinde kauzi, na mara ugonjwa wangu utakwenda kuisha, uta stop. Akawazimu moyoni mwake, sema imani yako iko wapi? Amen.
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 Mkutano, Biblia inasema ulimsonga songa Yesu. Unamsonga, yani watu wanasukuma huku, wengine twende huku, wengine hivi, wengine, yani watu wako busy na Yesu. Na mimi nimguse Yesu, na mimi sijui nini na nini, Yesu afanye, yani Yesu yuko busy na mkutano. Anaenda wapi? Anaenda kwa huyu mkuu wa sinagogi Yairo, ili kwamba aweze kumponya yule binti ambaye yuko mgonjwa hali ya kufa. Mama kwa sababu alijua anakuwa na imani yake, akasema leo ndio leo, biwe nisikuwe, today ndio siku yangu, ugonjwa huu utakwenda kuisha. Biblia inataja alikwenda akajipenyeza penyeza ndani ya mkutano, na baadaye alipofika tu sehemu, alipoona tu kwamba hapa ninaweza kutouch, na akajijongeza ili kwamba aweze kugusa. Hata kama watu walikwenda kumsukuma, hata kama watu walimpusha siweze kufikiria, lakini alijaribu kujijongeza na kufanya nguvu na jitihada, akagusa kwenye pinde la vazi la Yesu. Sema haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akagusa kwenye vazi la Yesu, akagusa kwenye kale kauzi, na damu ikakoma saa ile, yani ikastop, ugonjwa ukaisha, ile damu ikaisha. Amen. Sikia imani, niende tu niguse basi, niguse na nitapona. Sijui kama na wewe unaweza kuwa kama hivyo. Sijui shida gani ambayo uko nayo ambayo unasema nifanye hivi na vinaisha. Sijui kama uko na ile degree, kama uko na ile level ya kusema nikifanya hivi vitapita vinaisha. Lakini alisema niguse, na kweli aligusa, na damu, ugonjwa wake ukapita, unapona.
Bwana tubariki sana. Lakini pamoja na kuona kwamba ugonjwa wake umeisha, lakini kulikuja jambo lingine ambalo lilifanyika baada ya yeye kusikia ugonjwa wake umeisha. Wakati Yesu aliposikia yule mama amemgusa, Biblia inasema nguvu zake zikapunguka. Akasema nguvu zimenitoka, nguvu zimenitoka. Kugusa tu kauzi, Yesu akasikia kuna kitu ambacho kimekwisha kuhappen, nguvu zimenitoka. Akaambia mkutano, jamani, kuna mtu amenigusa. Amen.
Amen.
Kuna mtu hapa amekwisha kunigusa. Sasa Petro alikuwa kalioshi, Petro alikuwa kalioshi. Akamwambia sasa Yesu, sasa watu tuko tunakupusha, tunakusonga songa. Kila mtu yuko busy kukugusa, sijui wanakusukuma huku, sijui utwende huku, wengine huku, wengine, kila mtu hapa yuko busy anakugusagusa. Sasa imagine wewe unasema kwamba kuna mtu anakugusa. Haina crazy hiyo? Amen.
Amen.
Lakini katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho kilifanyika, kwa sababu Mungu ana njia nyingi za kufanya ili kwamba wewe uweze kufikia ile hatia ya maono yako au ile majibu ya kile ambacho uko unakitafuta. Kwa sababu Mungu ni roho, na vile ambavyo vilifanyika katika spirit, katika roho. Yule mama yeye ugonjwa wake unapona. Yesu naye kwa sababu alikuwa na nguvu, zile nguvu zilikwenda kumponyesha yule mama. Na Yesu akaambia mkutano, stop, simameni, kuna mtu amenigusa. Wakati yule mama alipoona watu wanaanza, Yesu amekwisha kusimamisha mkutano, ndipo yule mama akasikia kusema neno, sema ni mimi niliyekugusa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ni mimi niliyekugusa. Watu wakashtuka. Sasa wewe umetugusa nini? Mbona sisi tuko tunamgusa? Lakini hakusema kwamba tunamgusa. Lakini wewe ulimgusa kwa hali gani? Ili kwamba Yesu afikie kitu cha kusema umenigusa kwa hali gani? Kuna kuwa vitu vingine ambavyo mtu anaweza kuvifanya na anapokea, hata wengine hawatajua kwamba amepokea. Mnaweza kuwa mko wengi, mko katika njia moja, lakini wewe unajikuta umefanikiwa na wengine hawafanikiwi. Amen.
Amen.
Sema imani yako iko wapi? Yesu alipomponya huyu mama, aliendelea na safari yake mpaka kule kwa Yairo, akaenda kumponyesha yule binti, maana alikutana yule binti amekufa na akamfufua, kwa sababu ndiyo ilikuwa mpango wa Mungu. Sema hivi, hata kama watu watakusonga songa, hata kama ufikie jaribu la namna gani, lakini weka imani yako mbele, kazana na uazimu moyoni mwako kwamba hakuna kitu ambacho kitashindikana kama ninagusa Yesu kwenye yuko. Hata kama utaweza kumaliza, sijui uende kushoto, uende kuume, sijui upande milima, upande mabonde, hata kama pesa zingeisha, lakini kuna mwanaume wa wanaume ambaye ana uwezo wa kutatua mahitaji na kuleta solution kwa ajili ya shida zako, ni Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema hivi, imani yako iko wapi? Imani yako iko wapi? Unaweza kuwa unateswa miaka mingi, lakini kama hautambui, kama haujui kwamba kwenye utaweza kukimbilia, unaweza kumaliza pesa zote zinaisha tu, kwa sababu haujui kwenye utakimbilia. Lakini kama unajua nafasi iliyo nzuri kwenye unaweza kukimbilia, unaweza kupata msaada na Mungu anaweza kukubariki na kukulinda. Yesu hakuona kwamba watu wanamzunguka, hakuona hivyo, lakini alikuwa analenga na anajua kwamba kuna nafsi hii ambayo ilikwenda kuhitaji msaada.
Mara nyingi Yesu alitumia neno kusema imani yako imekuponya. Alisema na utendewe vile kwa ajili ya imani yako. Nasema imani ni kitu ambacho kinaumba. Imani ni kitu ambacho kinajenga. Imani ni kitu ambacho kinatengeneza kitu ambacho haukuwa unawazia, lakini imani inatengeneza na inakwenda kusimamisha, na unaona vitu vinakuwa vizuri. Na watu wengine wanasema mbona hapa hapakukuwa nyumba? Mbona nyumba ilishakuwa hapa? Nini? Imani. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Imani inajenga, imani inaumba. Sababu ukisoma kitabu cha Yohana mlango wake wa kwanza, nasema hapo mwanzo kulikuwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo neno. Sema imani inajenga. Sasa Mungu anataka imani yako iwe juu ili upokee baraka yako. Mungu anataka imani yako iwe up ili kwamba uweze kupokea baraka. Hauwezi kupokea baraka au hauwezi kupokea mafanikio kama imani yako iko down. Hauwezi. Hauwezi. Lakini Mungu anataka uipandishe. Imagine kilichomponyesha huyu mama sio Yesu. Haleluya. Fuatani vizuri. Kilichomponyesha huyu mama sio Yesu, lakini imani ya huyu mama ndiyo ilimponyesha. Kwa maana Yesu alitumia kusema kwa imani yako umepona. Hakusema kwa imani yangu mimi Yesu nimekuponyesha, lakini kwa imani yako. Yaani imani ni kitu ambacho kina uzito wake katika maisha ya mtu. Haleluya.
Amen.
Kama unakuwa na imani kitakusaidia kwa ajili ya kufanya vitu vya ajabu. Na watu wengine wanasema mbona huyu tulikuwa tunamuona hivi, biko je? Ni imani ambayo unakuwa nayo. Unasema hivi, nitaweza. Hata kama wengine watashindwa, lakini mimi nitaweza. Una sign, una underline pale, unasema nitaweza. Na ukishasema nitaweza, inafika kipindi sasa, sijui majaribu yanakuja, wengine wanaanza kuchekea, wanaanza sema viende hivi sijui, lakini unasema nitaweza. Nini? Imani yako iko mbele, umeweka juu, na hakika unaweza, kwa sababu uliamua kufanya hivyo. Sema imani yako ukiweka juu itakusaidia katika jambo lile. Tusome kitabu cha Warumi, Warumi 12 mstari wa 3. Kitabu cha Warumi, Warumi, Roma chapter 12 verse 3. Kitabu cha Warumi 12 mstari wa 3. Biblia inasema hivi, Warumi mlango wa 12 verse ya 3. Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Haleluya.
Amen.
Kila mtu kiasi cha imani. Yaani kila mtu anakuwa na imani yake, anakuwa na level yake. Mimi naweza kuamini hivi na huyu naye anaamini hivi, na imani ni moja, lakini level zinakuwa tofauti. Naweza kuamini kwamba Mungu atanisaidia nitasafiri, inakuwa hivyo. Mwingine naamini atasafiri lakini asisafiri, inakuwa hivyo. Vinatokana na level ambayo unakuwa nayo. Nataka sema kwamba Pandisha imani yako, maana sema iko wapi imani yako? Imani yako iko wapi? Pandisha, uweke juu, na Mungu atakwenda kusaidia sana. Sema ondoa mashaka au kusitasita unapotamani kwamba utendewe jambo fulani. Maana kusema imani ni kuwa na hakika ya mambo yanakuja baadaye, yanakuja mbele. Sasa ondoa mashaka kwamba sitafanikiwa, ondoa woga kwamba sitafika, lakini tia imani yako juu na umwambie Mungu niko tayari, ili kwamba uweze kutenda ile mapenzi yako, na Mungu atakwenda kusikia na atatenda. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ondoa mashaka, ondoa woga, hali ya kusitasita. Maana Waibrania anasema mtu asitaye sitaye, roho ya Mungu haiko ndani ya yule mtu. Maana ana sita sita, sijui vitafanyika, sijui havitafanyika, ana woga na hata nafasi na hakuna majibu yote, mafanikio hakuna, maana hauna imani kama ya huyu mama ambaye alisema niguse tu kwenye kauzi tu, na akapata uponyaji. Uwe na maamuzi mazuri, maamuzi sahihi. Kama utakuwa na imani, sema imani yako iko wapi? Uwe na maamuzi mazuri, uamue na uamini kwamba kile kitu kitafanyika. Unaweza kuwa na imani lakini kama hamna maamuzi mazuri, it's nothing. Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Sema jenga imani yako ili ufanikishe njia zako. Jenga imani yako ili ufanikishe njia zako, usiwe na mashaka. Unaposoma kitabu cha Mathayo, kuna sehemu moja Yesu aliwaambia wanafunzi watangulie mbele kwenye bahari, wakatangulia ng'ambo ya bahari, na Yesu naye akaja akitembea juu ya bahari, akatembea, iko anatembea juu ya maji. Lakini pamoja na ile, wakati Petro alipoona Yesu anatembea juu ya bahari, akajisikia fie, akajisikia naye atembee juu ya bahari, akasema hakuna kitu ambacho kitachoweza kunizuia nisitembee. Why? Ni kitu gani? Hakuna. Amen.
Amen.
Amen. Akasema na mimi nitembee juu ya bahari, lakini aliomba order, aliomba ruhusa. Akamwambia Yesu, je, huyu ni Yesu ni nani? Nikisema kama ni Yesu, akamwambia kama ni wewe Yesu, niamuru na mimi nitembee. Kama ni wewe, niamuru na mimi nitembee juu ya bahari. Yesu akamwambia come, come, come. Haleluya. Akamwambia come, come on. Petro akasema, basi kama ni hivyo, nimeambiwa kutembea, hakuna shida. Akashuka ndani ya chombo ili atembee. Alipanga moja mbili, lakini kwa sababu aliona upepo, aliona mawimbi, aliona sijui zoruba, aliona vitu vingi. Hata wale wengine wanafunzi alianza kusema labda moyoni mwake, mimi ninaanza kutembea na mimi nakuwa kama Yesu. Msinione mimi nishafanya step fulani, mimi siko mwenzenu, mimi nishakuwa muhali nyingine, mimi amweya. Mawazo yakawa mengi, imani yake ikashuka na akaanza kuingia ndani ya maji. Mungu atuombe sana. Sema imani kama inakuwa down, hauwezi kufanikiwa hata chochote. Na Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania nasema kwamba Waebrania 11 nasema hauwezi kumpendeza Mungu kama hauna imani. Hauwezi kumpendeza Mungu kama hauna imani, hauwezi. Yaani ni lazima umpendeze Mungu kama imani yako iko standard, inasimama vizuri vizuri. Sema bila imani huwezi kumpendeza Mungu. Waibrania 11 mstari wa 6. Hauwezi kumpendeza Mungu kama hauna imani iliyo salama. Unapotendewa muujiza na Mungu au na Yesu, watu watajua hakika hapa kuna kitu ambacho kimekwisha kufanyika hapa.
Hakuna kujificha. Kama kuna miracle, hakuna kujificha. Ni kama vile moshi, unaenda unawakisha sijui moto, hauwezi kuficha moto kama unawaka. Moshi utatoka tu, na watu wengine wataona pale kuna moto, kuna moshi, wataona kuna moto tu, kwa sababu hauwezi kuficha moto. Haleluya, hauwezi. Na watu wataona imani yako, wataiona unapotendewa jambo fulani, wataona kwamba kuna kitu ambacho kimefanyika hapa. Kumbuka yule mama wakati baada ya Yesu kusema na yeye kwamba na itendewe kwa imani yako umepona, watu walianza kusema sema maneno pale, huyu naye ni nani? Huyu naye ni mama wa aina gani huyu ambaye anazuia watu wasiweze kutembea? Labda huyu mkuu Yairo labda alisikia mbaya kusema, sasa wewe Yesu unasimama tena na binti yangu ameshakuwa na hali mbaya, why unasimama tena? Achana na hivyo Yesu, twende kwanza unisaidie. Lakini Yesu alijua nia ya huyu mama. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hata kama Yesu hakuwa na programu na huyu mama, lakini lilifika tu huyu mama alikwenda kupona, sababu ilifika tu hivyo. Sema watu watashangaa au watu wataona kila ambacho Yesu amekitenda katika maisha yako. Wewe acha watu wasemeseme, acha maswali yawe mengi, lakini watu watatambua na wataelewa nini ambacho kiko kinaendelea. Acha niseme hivi kwamba unapokuwa katika matatizo fulani, imani yako unabidi uisimamishe vizuri. Imani yako unabidi uipange mzuri, usiwe mtu wa kuwaza hiki, yani uwe na destination moja, useme hiki kama sijakifikisha mwisho sitaacha na njia yangu. Yani upite naamini kwamba kila ambacho unakiwazia kitakwenda kufanyika kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Usiogope majaribu, usiogope sijui misukosuko, usiogope watu, usiogope sijui sitafanyikiwa, usiogope sitafanya hiki. Lakini kwa sababu umemwamini Yesu, kwa sababu Yesu yuko ndani yako na Roho Mtakatifu yuko ndani yako, ana uwezo wa kukusaidia. Maana anasema katika Warumi, kadhalika Roho hutusaidia kwa udhaifu wetu tusikoweza kutamka. Roho anatusaidia. Na ukiwa na imani utaweza vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe moyo, nikuhimize, kazana na imani yako, maana imani yako itakusaidia kuchunga Ukristo wako, itakusaidia kukamilika unapokutana na majambazi, unapokutana na wachawi, unapokutana na watu wabaya, unapokutana na vitu ambavyo vitakurudisha nyuma. Kama unakuwa na imani, vitakusaidia uweze kupambana na kuweza kushinda. Basi Mungu atubariki. Tusimame tuombe Mungu sote.